Kuna mambo ambayo mtu alikuwa anaweza akayafanya nje ya ndoa akastruggle mbele za Mungu akaenda kuyafanya, lakini kuna kakibali fulani akakatafuta kwa nguvu. Tunaposema kujipatia kibali, maana yake ni kujipatia, nimesema uhalali, lakini pia kujipatia mpenyo, breakthrough. Kuna mambo unaweza kushangaa usipate mpenyo kirahisi sana, lakini ukiwa ndani ya ndoa unajikuta umepata mpenyo kiurahisi sana. Mfano sisi watumishi wa Mungu, unaweza kuona ni mchungaji mzuri sana, lakini hana ndoa. Kuna mambo kupata kibali kwenye kundi fulani, kwa watu fulani, unaweza kushangaa akapata shida sana. Wengi akashauriwa. Hata mimi mwenyewe nimeanza huduma miaka mingi sana, lakini wakati ule kabla sijaoa, kuna mtu ananiona kuna sehemu napaswa kuwepo, la na struggle sana, lakini baada ya kuoa nikajikuta kuna mambo nimepata mpenyo usiokuwa wa kawaida. Haleluya. Kwa hiyo naamini kabisa hilo kwamba ndio maana nimesema hata mimi nimejiona sasa kwenye maisha yangu ya kiutumishi yamebadilika. Kuna kibali nimekipata kikubwa sana mbele za Mungu.